Serikali ndio imekalia mambo yote katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo hakuna yule ambaye anaweza kutuambia kwamba hana ruhusa ama hawezi kufungua server. Kwa hivyo ile kitu tunasema ni ya kwamba yale ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambao ameweka, tuko pamoja na yeye na yetu ni hayo, lakini hii mambo ingine ya kusema ya kwamba ati maandamano ni ya kutafuta handshake, hiyo haiko na hatuko pamoja na hiyo.
Tuko sawa kwa opposition.
Kuna baadhi ya viongozi ambao kwamba walikuwa katika chama cha Jubilee na kwa sasa hivi waligura wakaenda upande ule mwingine. Labda nyinyi kama viongozi mngewaambia vipi viongozi kama wale?
Ile kitu ambayo tunasema ni ya kwamba hatujapata resignation yoyote ya kusema ya kwamba kuna wao ambao wametoka katika chama ya Jubilee ama ya Azimio wameenda officially. Lakini sasa ile kitu ambayo tunajua ni ya kwamba huko ambao wameenda kwa sababu ya kutafuta ile chakula yao ambayo wanaenda kutafuta huko. Lakini sisi ile kitu tunaelewa ni ya kwamba wao tu wako huko, wao wako huko kimwili, lakini kiroho tuko pamoja na wao. Kwa hivyo ni hali ya kwamba ni mchana, lakini usiku ni mambo ingine. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tunajua ya kwamba tuko pamoja na wao. Hata wengine wameanza kuregret ni kwa nini ambao walienda huko, kwa sababu ya yale ambaye wameenda wakakuta huko, kwa sababu mwananchi wa Kenya, niseme hivi ya kwamba wananchi wa Kenya wako pamoja na sisi katika demonstration. Wako pamoja na sisi wakati tunalilia hali ya gharama ya maisha. Kwa hivyo mtu yeyote asikudanganye. Na mambo yenye inahusu njaa, haina mambo ya chama, haina mambo ya ukabila. Hiyo yote inakuja ya kwamba ni sahani, ni unga iende chini, maisha iende chini, mafuta iende chini, maisha iwe ya kwamba gharama ya maisha imeenda chini. Ningependa kusema hivi ya kwamba hii mambo ya kupanga njama za kwenda kuchoma makanisa na misikiti katika Kibra, hiyo ni njama ambayo ni ya kutaka kutenganisha wakaaji wa Kibra, hali ya Nubis na Wajaluo huko. Na tunajua ya kwamba hata wenye walitenda hiyo mambo sio watu wa Kibra. Na kama walikuweko ni wale ambao walikuwa wametumika katika kupangwa ili ambayo wafanye hiyo. Lakini njama ilikuwa ni ya kwamba wapiganishe wakaaji wa Kibra, wa Nubi, wa Kikuyu, wa Jaluo, kabila zote ambazo ziko katika Kibra, ili wapigane, wakidanganywa ya kwamba hiyo yote inatokana na maandamano, lakini sio mambo ya maandamano. Na tunajua ya kwamba shetani ameshindwa, kwa sababu hata wao wenyewe wamejua ya kwamba hakuna mambo kama hayo, ya kwamba sio wale watu, sio Wajaluo, sio Wanubi ambao walicause hiyo mambo ya uchomaji, destruction ya makanisa na misikiti.
Maisha iko juu sana, na ukiwa njaa huwezi ombewa, njaa iombeagwi, unga iangushwe. Tunataka tuko njaa, unga iangushwe. Unga iangushwe. Ukiwa njaa huwezi ombewa. Maisha iko juu sana.
Chukua list yako.
Mnaenda ni safi. Hebu nipige picha moja pale.